Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Ufalme wa Mungu, na katika wiki hii nataka tuangalie sifa na tabia ya Ufalme wa Mungu. Sifa na tabia ya Ufalme wa Mungu. Sasa nimetoa kichwa hicho kwamba ama sifa na tabia ya Ufalme wa Mungu, kuna mambo mengi yako ndani mwake, kwa hiyo nitazungumza tu sio katika mpangilio maalum, lakini nitazungumza katika namna ya kuibua ufahamu na hivyo kukuhabarisha, na kwa maana hiyo basi kukuelimisha ili uweze kujua ufalme wa Mungu ulivyo, ili katika wiki yetu ya 4 tutakapozungumzia jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi, basi uwe una picha kamili. Kumbuka tuliangalia alama za ufalme wa Mungu ambayo ndio tumemalizia wiki iliyopita, na leo tunaanza hivyo basi sifa na tabia za ufalme wa Mungu. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu tunapatikana katika YouTube, ya channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza tu ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaungwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi, ninatoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Lakini pia natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba unachangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo ninasema hongera sana sana sana. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo, mahali ambapo tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, utakapoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo mara ya kwanza atakupa shida kidogo. Lakini tafadhali nipe walau siku 3 mfululizo ambazo najua Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia na kubadilisha kufikiri kwako moja kwa moja. Baada ya kusema hayo basi, moja kwa moja nataka tuende na somo letu. Kama nilivyosema, tunazungumza habari za ufalme wa Mungu, ama tunaangalia habari njema na Yesu ufalme wa Mungu. Na kama nilivyosema tangu awali kwamba ili kitu kiwe habari njema basi lazima hicho kitu kiwe tayari kimekwisha kutokea. Kama hakijatokea bado, hiyo kitu hakiwezi kuwa ni habari njema. Na kwa sababu hiyo basi, tukaangalia pia kwamba ufalme wa Mungu tayari umekwisha kufika, na kwa maana hiyo tayari tuna uwezo wa kupata matokeo hapa duniani sasa hivi kupitia ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo basi nataka tuangalie mambo machache, sifa na tabia za ufalme wa Mungu. Na kama nilivyosema hapo mwanzo kwenye utangulizi, sitakuwa na mpangilio sana, nitajaribu tu kukutajia mambo kadhaa ambayo naamini yatabadilisha kufikiri kwako, yatakuwezesha kuelewa kuhusu ufalme na yatakuwezesha kuruhusu ufalme uweze kutenda kazi katika maisha yako. Sasa usisahau kwamba ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Ama tulitoa tafsiri yetu, tukazungumzia kwamba ufalme wa Mungu, ngoja nitafute tafsiri yangu ili nilikuwa nimeiweka mahali, itatusaidia. Inasema hivi, ufalme wa Mungu ni hali ya kiroho inayompa mwanadamu kibali na kumwezesha kushiriki uzima wa Mungu pamoja na maisha ya mbinguni hapa duniani sasa hivi. Hapa duniani sasa hivi. Okay. Na kwa maana hiyo basi katika tafsiri yetu hii, mambo kadhaa kwanza ambayo nataka uyajue kwamba uzima wa Mungu ndio unaosababisha mamlaka tulionayo igeuke kuwa ufalme wa Mungu.
Na kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi hapa duniani sasa hivi. Sasa kwa kuwa tunazungumzia ufalme wa Mungu ni uzima wa Mungu na maisha ya Mungu ambayo tunayaishi na maisha ya mbinguni tunaishi hapa duniani, basi ni vizuri tukaangalia mambo machache. Moja kwa moja nikupe sifa ya kwanza ya huu ufalme wa Mungu. Kitu cha kwanza kabisa, twende kwenye Yohana 18 mstari wa 36. Yohana 18 mstari wa 36 anasema hapa ni Bwana Yesu yuko mbele ya Pilato, amekwenda amekamatwa, anahojiwa. Kwa hiyo Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kutambua kuhusu ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba ufalme huu sio wa hapa duniani. Ufalme huu sio wa hapa duniani, pamoja na kwamba unatenda kazi hapa duniani sasa hivi. Ufalme huu sio wa hapa duniani, pamoja na kwamba unatenda kazi duniani sasa hivi. Kwa lugha nyingine, tunapozungumzia ufalme wa Mungu tunazungumzia serikali ya Mungu. Piga picha ya serikali kama serikali nyingine zote zilivyo. Saa nyingine nadhani tunafanya makosa sana tunaposikia neno ufalme wa Mungu alafu tunashindwa kuhusianisha ama kuoanisha na serikali zinazoongozwa kifalme ambazo ziko hapa duniani. Kwa mfano, taifa la Uingereza linaongozwa na malkia, maana yake ni serikali ya kifalme. Ama ukienda Ubelgiji, ukaenda Italy nadhani Spain, sio Italy, Spain, ukaenda Norway, ukaenda sijui hivyo vinchi vyote vya Scandinavia pale wanaongozwa na malkia. Na kwa maana serikali zao ni of course ni mchanganyiko, lakini ni serikali mchanganyiko kwa maana ya wanasema royal governments, lakini pia wanafanya kwa maana ya kupigiana kura. Sasa katika serikali ya Mungu ama ufalme wa Mungu, maana yake mfalme hapatikani kwa kuchaguliwa, hatumpigii kura, hatumchagui, hapana. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana hiyo sasa Bwana Yesu anahojiwa na Pilato hapa, anasema kwamba ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa ujue kwamba ufalme wa Mungu ama serikali ya Mungu sio ya hapa duniani, sio ya ulimwengu huu, pamoja na kwamba inatenda kazi katika ulimwengu huu kupitia na ni kupitia mtakatifu ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni ufalme ama ni serikali ambayo asili yake sio ya hapa duniani, asili yake ni ya mbinguni. Kama ambavyo tunaona kwenye, twende kwenye Zaburi ya 103 na mstari ule wa 19. Zaburi ya 103 mstari ule wa 19. Zaburi ya 103 mstari ule wa 19 anasema hivi. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hiyo anasema serikali ya Mungu makao yake makuu yako mbinguni, na hii serikali ya Mungu inatawala vitu vyote. Na ndio maana nikakwambia kwamba ufalme wa Mungu sio wa hapa ulimwenguni kama Bwana Yesu anavyosema, lakini unatenda kazi hapa ulimwenguni. Unatendaje kazi? Unatenda kazi hapa ulimwenguni kupitia na kupitia mimi na wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, asili yake ama chanzo chake, makao yake makuu ni mbinguni kama nilivyosema wakati tumeanza kuangalia hili somo. Lakini pia unafanya kazi ama serikali hii ya Mungu inafanya kazi hapa duniani. Inafanya kazi kupitia mtakatifu. Ukienda kwenye Luka 17 mstari wa 20 hadi wa 21. Najua ni mistari ambayo tunaifahamu, lakini ni vizuri tukajikumbusha. Anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza chunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo maana yake nini basi? Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu makao yake makuu ni mbinguni, lakini ufalme huu wa Mungu unatawala vitu vyote. Unatawala vitu vyote. Kwa lugha nyingine, hakuna serikali yoyote, hakuna utawala wowote, hakuna uongozi wowote ambao unaweza ukawa juu ya serikali ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Wako wengi ambao wamejaribu katika historia ya dunia hii kushindana na Mungu, na wengine kujinyanyua hata kwenye nafasi ya Mungu, na wengine kujaribu kutwaa sifa za Mungu, lakini kilichotokea nini? Walinyofoka wakaondoka.
Kwa hii serikali ya Mungu inatawala vitu vyote, iko juu ya vitu vyote. Kwa haijalishi ni ikikutana na serikali ya ibilisi, serikali ya ibilisi itakuwa chini ya serikali ya Mungu, serikali za wanadamu zitakuwa chini ya serikali ya Mungu, chochote kile. Sasa anasema hii serikali ya Mungu inatawala vitu vyote. Kwa hiyo makao yake makuu ama inatokea mbinguni na imekuja duniani, na hapa duniani inatenda kazi kutokea ndani ya mtakatifu ambaye ni mimi na wewe. Ndio anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo ufalme rafiki wa Mungu, serikali ya Mungu iko ndani mwako. Na kiukweli kabisa anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Na ukisoma Yohana 14 mstari wa 23, Bwana Yesu anasema kwamba mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao ndani yako. Kwa kama Yesu Kristo ambaye ndo mwenye ufalme ama mfalme wa wafalme, na Mungu ambaye ni baba yake ambaye ndo alimpa Yesu Kristo ufalme, kama wako ndani yako wewe, ina maana ndani yako wewe ni makao makuu ya ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, mbingu iko ndani mwako. Nataka nitumbukie kidogo hilo kwamba makao makuu kwenye Zaburi, makao makuu ya Mungu yalikuwa yako mbinguni. Leo hii huyo Mungu pamoja na mwanawe Yesu Kristo wamehamia ndani mwako wewe, Yohana 14:23. Na kwa sababu hiyo maana yake ni kwamba makao makuu ya ufalme wa Mungu yako ndani mwako. Si, tunapozungumzia makao makuu ni kama vile nasema makao makuu ya serikali ya Kenya yako Nairobi, na makao makuu ya nchi ya Tanzania yako Dodoma. Na of course wamejaribu kuhamishia Dodoma, pamoja na kwamba naona waheshimiwa wengi wanakimbilia kuja Dar es Salaam, lakini sio tatizo. Da kutamu bwana. Lakini tuendelee tu kwamba makao makuu ya Tanzania yako Dodoma, makao makuu ya Marekani yako Washington DC na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo na sisi basi neno linasema kwamba makao makuu ya Mungu yako mbinguni, lakini habari njema ni kwamba katika Agano Jipya makao hayo makuu ya Mungu yamehamia ndani ya mtakatifu, yamehamia ndani yako wewe, yamehamia ndani yangu mimi. Lakini kumbuka yanatenda kazi. Kumbuka Mungu yuko mahali pote, na anasema ufalme huu wa Mungu unatawala vitu vyote, unadhibiti vitu vyote. Vitu vyote viko chini ya udhibiti wa huu ufalme wa Mungu. Sasa nataka tupige picha moja rafiki. Kwa hiyo tunapozungumzia ufalme wa Mungu tunazungumzia serikali ya Mungu. Nataka upanue wigo wako. Twende turudi katika serikali zetu za kibinadamu. Tuangalie jinsi ambavyo zinatenda kazi, pamoja na kwamba haziwezi kufanania sana. Ngoja nikurudishe kidogo kwenye wakati wa Rumi, taifa la ufalme wa Mungu, kipindi cha Bwana Yesu wakati anakuja duniani na kutuambia ujio wa ufalme wa Mungu, actually ilikuwa Rumi ndio ilikuwa inatawala karibu dunia nzima. Rumi, serikali ya Rumi ndio ilikuwa inatawala karibu dunia nzima. Na serikali ya Rumi inafanana sana, ama serikali ya Warumi ilikuwa inafanana sana katika kiutendaji na serikali ya Mungu. Vinafanana kwa maeneo mengi sana. Inafanana katika muundo, inafanana katika utendaji kazi na kadhalika. Na kati ya jambo mojawapo ambalo walikuwa wanalifanya, walikuwa wakienda serikali ya Rumi ikapiga taifa fulani, na kwa maana hiyo ikafanya lile taifa kuwa koloni lake. Walichokuwa wanafanya, walikuwa wanachukua Warumi, wanaweza wakachukua kama watu 300 mpaka 1000, inategemea na eneo, kutoka kwao, wanakuja wanawaleta ndani ya lile koloni. Kazi ya hawa watu walioletwa ni kuhakikisha kwamba utamaduni wa Rumi ndio unaoingizwa katika jamii ama unaingizwa katika hilo koloni jipya. Kwa hiyo ina maana wataanza kufundisha watu kuzungumza lugha ya Kilatini, wataanza kufundisha watu kuvaa kama Warumi, wataanza kufundisha watu kula vyakula vya Kirumi. Kwa hiyo ule utamaduni wote wa Rumi ama wa Roma unaanza kuingizwa katika hilo koloni jipya. Sasa na ufalme wa Mungu nao unafanya kazi hivyo hivyo, kwamba umetokea mbinguni, umekuja umeingia ndani ya watakatifu, na sisi watakatifu ndio tunaotakiwa kuwa chachu, tunaotakiwa kuwa chumvi, tunaotakiwa kuleta mabadiliko katika jamii inayotuzunguka, kwa maana ya kuwaingizia utamaduni wa mbinguni, kuwaingizia maisha ya mbinguni, kuwapa lugha ya mbinguni na kadhalika na kadhalika. Sasa katika kufanya hilo basi, serikali yoyote iliyo makini, nakumbuka mwaka jana, nadhani ya mwaka jana tulikuwa tumepita, tuko kwenye kijiji kimoja, maeneo ya huko Babati kwa wale wanaojua, kijiji kimoja kinaitwa Mtuka. Na nakumbuka wakati tuko kwenye gari tunapita kwenye bonde moja hivi, kuna bomba limepita la maji. Kwa hiyo mmoja tulikuwa naye kwenye gari akahamaki kwamba naona na bomba limekuja mpaka huku.
Kwa hiyo katika kupiga story nikaanza kuambia huo ndio wajibu wa serikali. Serikali inapoona watu wameenda mahali, inawajibika kuwapelekea maji, inawajibika kuwapelekea zahanati za afya, kuwapelekea shule na kadhalika. Ni jukumu la serikali yote. Serikali inawajibika kuwalinda watu. Serikali inawajibika kushughulika na ustawi na maendeleo ya watu. Ndio serikali zote. Ndio maana tunapiga kura. Tunapiga kura ili kuchagua chama ambacho kitatengeneza serikali, serikali ambayo itaweza kukidhi na kukutana na mahitaji yetu na kusababisha ustawi na maendeleo. Sasa chukua hilo wazo, rudi kwa Mungu. Ina maana tunapozungumzia ufalme wa Mungu basi, ama serikali ya Mungu inawajibika hivyo hivyo kama serikali za wanadamu zinavyowajibika, lakini zaidi. Kwamba ni wajibu wa serikali ya Mungu kuhakikisha ustawi na maendeleo ya watu wake. Ni wajibu. Ndio maana Bwana Yesu akazungumza kwa habari ya mahitaji yenu, ufalme wa Mungu utawahudumia. Hiyo tutaangalia wiki ijayo. Lakini pia kwa habari ya ulinzi tunaona ni ufalme wa Mungu ndio unaotulinda. Na kwa maana hiyo basi kazi ya ufalme wa Mungu ni kama serikali nyingine zote zilivyo, ni kutengeneza miundombinu kwa ajili ya kuleta ustawi na maendeleo ya watu, lakini pia ni kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama na amani ili watu waweze kufanya kazi zao. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na kuhakikisha kwamba majuzi juzi hapa zilikuwa zinapita lugha za sasa, sijui zilikuwa zina maana gani, lakini kwa anasema kwamba furaha imerudi kwa Watanzania, tabasamu limerudi kwa Watanzania. Zote hizo ni lugha za ufalme wa Mungu. Sasa nikawa najiuliza, kwa hiyo naona furaha na ilienda wapi? Anyway, tuiache hayo. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba serikali ya Mungu haina tofauti sana katika malengo, katika makusudi ya kuwahudumia watu wake. Na Wakristo wengi tumeshindwa kulielewa hili. Tunaposikia habari ya ufalme wa Mungu tunadhani kama ni kitu ambacho sio halisi. Tunadhani kama ni kitu ambacho hakina mashiko, kitu ambacho hakishikiki, kitu ambacho hakigusiki. Lakini ukweli ni kwamba rafiki, huu ufalme wa Mungu ambao ni serikali ya Mungu, yes, unatokea mbinguni, makao yake makuu mbinguni yako, lakini sasa hivi yako ndani ya mtakatifu, ndani yako wewe. Na kwa maana hiyo kutokea ndani yako wewe, hii serikali ya Mungu inafanya mambo. Na kwa maana hiyo inatakiwa kuhudumia watu wake kama inavyotakiwa. Lakini kumbuka pia serikali, sasa sisi tuko kwenye kipindi hichi tumeacha, okay, tuko kwenye zama hizi, sijui ni karne ngapi inaitwa, lakini zamani ilikuwa ni kwamba taifa lolote linapostawi, linapofanikiwa, pia linawajibika kuvamia mataifa mengine ili kupanua eneo la utawala, ili kuongeza idadi ya watu, ili kuongeza vyanzo vya rasilimali kwa ajili ya ustawi wa watu. Ndivyo walivyokuwa wakifanya. Siku hizi haipo, tumewekeana mipaka, lakini zamani mipaka ilikuwepo na watu walikuwa hawajali. Ndio maana kama nilivyokuambia, serikali ya Rumi ilikuwa imetawala karibu dunia nzima. Tunafahamu Wagiriki nao walifanya hivyo hivyo. Tunafahamu Waingereza nao walikuwa wana makoloni. Then tunafahamu sijui na Waspaniola walikuwa na makoloni na Italy na kadhalika. Siku hizi imeondoka, lakini sasa kumbuka ufalme wa Mungu ulikuja kipindi hicho cha Warumi. Kwa hiyo utamaduni huu haujaondoka bado. Kwa hiyo leo hii sio tu kwamba Mungu ameamua kuweka makao yake makuu ndani yetu, makao makuu ya serikali yake, lakini anatarajia kuendesha shughuli zake za kiutawala, kutawala vitu vyote kutokea ndani yako wewe na kutokea ndani yangu mimi. Na kwa sababu hiyo anatarajia kuendelea kupanua wigo wa utawala wake, wigo wa ushawishi wa ufalme wake kutokea ndani mwetu katika wale wanaotuzunguka. Kwa kufanya, kwa kuhakikisha kwamba ardhi zinaongezeka, zinakaa katika udhibiti wa ufalme wa Mungu, kuhakikisha kwamba watu wanaongezeka, idadi ya watu ndani ya ufalme wanaongezeka. Ndio maana tumeambiwa tukahubiri injili ya ufalme wa Mungu ili watu wanaoamini waweze kuokoka na kuzaliwa na kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Utaratibu ni ule ule. Sasa tunapoondoa hiyo dhana, ama tunapokuwa hatujapata ufahamu sahihi kwamba tunapozungumza ufalme wa Mungu tunazungumza serikali, serikali ambayo inatenda kazi kama serikali nyingine zozote, isipokuwa hii ni katika viwango vya Mungu, then tunajinyima fursa za kushirikiana na huu ufalme, tunafunga milango na kuzuia huu ufalme usitende kazi kutokea ndani mwetu. Sasa kumbuka, Unaposoma katika Mathayo 6, Bwana Yesu wakati anaambiwa na mitume kwamba wafundishe kuomba, alisema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ule mstari wa 9, jina lako litukuzwe. Na mstari wa 10 pale, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike, yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo tungeweza kusema basi serikali hii ya Mungu ambayo makao yake makuu sasa hivi yako hapa duniani, haitokei hapa duniani, inatokea mbinguni. Lakini pia serikali hii ya Mungu imekuja ili kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatendeka hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Muhimu sana ukalielewa hilo. Kwa maana hiyo basi ufalme wa Mungu rafiki uko ndani mwako, na kwa maana hiyo kazi yake ni kuhakikisha kwamba chochote ambacho hakifanani mbinguni kinaondoka katika maisha yako, na chochote ambacho kiko mbinguni basi kinatokea na kudhihirika na kupandwa na kusimikwa katika maisha yako. Sasa kama haujui hili utakuwa una shida, lakini kama unajua, maana yake ni kwamba utafahamu namna ya kushirikiana na huu ufalme wa Mungu. Na njia ya kushirikiana na huu ufalme wa Mungu ni kitu kinaitwa kupitia imani. Pasipo imani huu ufalme wa Mungu hauwezi kutenda kazi katika maisha yako kama katika viwango na ufanisi ambao unatakiwa. Kwa hilo nataka ulitambue. Na kumbuka tulisema ufalme huu ni ufalme ambao uko rohoni. Lakini kumbuka ulimwengu wa roho ndio unaotawala na kudhibiti ulimwengu wa damu na nyama. Sasa nadhani ni muhimu tukalielewa hili. Watu wengi hawalifahamu hili. Nadhani katika kipindi kinachokuja nitazungumzia hilo, alafu ni kuonyesha jinsi ambavyo ulimwengu wa roho ndio unatawala ulimwengu wa damu na nyama. Tutaangalia mambo kadhaa, alafu tutakuwa tumepata picha nzuri. Lakini kumbuka katika vipindi vyetu hivi mfululizo wa ufalme wa Mungu tunafanya maombi kwa ajili ya watu wenye shida na changamoto mbalimbali. Na kwa maana hiyo nataka ni hudumu kwa ajili ya kwako wewe ambaye una shida na changamoto ambayo inakupitia sasa hivi. Kwa hiyo kama ulikuwa una changamoto ya afya, ningependa aidha ukamate mkono, nami kifua chako, kamata kichwa, kamata redio, kamata simu, kamata nini, chochote ambacho nakitumia kusikiliza, nami nitafanya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Najua ni kiu yake na shauku yake aone ufalme wako ukitenda kazi katika maisha yake. Hivyo saa hii katika jina la Yesu Kristo ninaamuru saa hii ufalme wako kuingia kazini na kuondoa changamoto ya afya alionayo. Unaamuru kila aina ya ugonjwa na maradhi katika mwili wake kuondoka na kutoweka kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaharibu na kusambaratisha kila kazi ya ibilisi katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafungulia uzima kuanzia katika utosi wake mpaka katika unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, umekuwa ukivuta pumzi mbavu zinabana sana. Actually kuna vichomi lakini mbavu zinabana. Vuta pumzi sasa hivi, hilo tatizo linaondoka, linaachilia, linakwisha kabisa. Vuta, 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 vuta pumzi. Vuta tena. Alafu vuta tena mara ya mwisho. Hilo tatizo limeondoka, maana yake ni kwamba halitakaa lirudi tena. Anza kufurahia afya yako, anza kufurahia uzima wako. Baba, naomba kwa ajili ya wale wote ambao wanatafuta kazi, wanatafuta biashara, wanatafuta kitu cha kufanya, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye sio tu kwamba atawaongoza mahali sahihi pa kwenda kupata kazi na kufanya biashara, lakini pia atawawezesha kupata vitendea kazi, rasilimali, ikiwa ni pamoja na fedha kwa maana ya mtaji kwa ajili ya kufanya biashara zao. Asante kwa maana Mungu utazungumza nao kupitia Roho wako, utawapa wazo la biashara, wazo ambalo litawastawisha na kuwafanikisha sana, ili wawe baraka kama vile ambavyo umekusudia. Kila aina ya kizuizi, kila aina ya mkwamo ambao ameupitia, nasema sio halali sasa hivi katika jina la Yesu Kristo ninaamuru mapenzi yako yatimie katika maisha yao kama ilivyo kule mbinguni. Asante kwa maana ufalme wako unatekeleza. Amen. Rafiki, tuandikie, tujulishe Bwana amefanya nini na wewe. Ni unapotoa ushuhuda inasaidia na wengine kujengwa na kuimarika, inawasaidia na wengine kusimama katika safari yao ya imani, na kwa maana pia unakuwa umempatia Mungu utukufu. Sasa kama umenisikiliza na haujazaliwa mara ya pili, haujaingia ndani ya ufalme wa Mungu, basi fursa yako ni hii. Fanya maombi yafuatayo na uombe wa kumaanisha. Sema: Mungu wa mbinguni, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kwa hayo maombi mafupi rafiki, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kukutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.